Yes, mtazamaji wa Perfect Bongo TV, hili ndilo ghorofa lililokuwa limeanguka na hali kama ambavyo unaona wafanyabiashara, raia wameweza wote kukusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kutazama hili tukio, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa. Vitu vyote vimeharibika kama ambavyo unaona. Ni tukio moja la hatari zaidi limetokea hapa. Mtazamaji, kama ambavyo unaona jengo lilivyoweza kubomoka, kuharibika hiyo ghorofa. Mtazamaji wa Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu hapa, endelea kupata haya matukio yanayojiri. Mizigo humo, na unaambiwa humo ndani kulikuwa kuna watu, yani humo ndani kuna watu, yani raia wapo humo ndani na watu. Zoezi na jeshi la uokoaji likiwa linaendelea kutoa msaada kwa kuweza kuwatoa watu ambao wamefukiwa na hicho kifusi humo ndani ya hili ghorofa. Kunaambiwa kulikuwa kuna wateja wengi humo, lakini pia kulikuwepo na wafanyabiashara humo, wapo watu ndani ya hilo jengo. Wapo watu ndani ya hilo ghorofa kama ambavyo unatazama hapo, humo ndani wapo watu, wapo watu humo, wafanya biashara, lakini pia wapo wateja ambao walikuwepo humo. Kama ambavyo unafahamu kipindi hiki cha mwisho wa mwaka katika maeneo haya ya Kariakoo basi watu wanakuwa ni wengi sana. Wengine wanakuja kununua bidhaa, lakini pia wafanya biashara pia nao wanafanya biashara zao hapa. Hayo majengo yote ni tukio moja kubwa sana sana. Vitu vimeharibika, vilivyoweza kuokolewa hivyo vichache vimeweza kuokolewa, lakini bado iko mizigo mingine kule ndani. Aisee, ni tukio kubwa la kushtusha sana. Majeruhi wanaendelea kutolewa taratibu taratibu na matukio yanazidi kuendelea taratibu taratibu. Jeshi la uokoaji likiendelea kufanya kazi yake hapa, na sisi Perfect Bongo TV tutaendelea kupatia yale yote ambayo yanaendelea. Umati wa watu nao umeweza kujitokeza hapa kufuatia tukio hili ambalo limeweza kutokea hapa. Tuendelee kusubiri na kuona uokoaji, zoezi la uokoaji likiwa linaendelea, zoezi la uokoaji likiwa linazidi kuendelea.